Sema kwamba sitajiunga na Ruto kunyanyasa Waafrika wenzetu, kuwaibia rasilimali zao huko Kongo, alafu wakigonjeka ati wanakuja kuleta quarantine nchi yetu. Hatutakubali, tunasema one term. Ruto, wewe ni one term. Wewe kumbe upendi Waafrika wenzako. Lazima tukwambie, sisi kama Waafrika ni damu moja, sisi kama Waafrika ni upendo moja. Lazima tushirikiane kama Afrika, tushirikiane kutoa wabeberu wale ambao wanatuibia rasilimali zetu kama nchi, kama taifa la Afrika. Bunge power. Jambo la pili, nasikia watu wanasema oh, Ruto anajenga affordable housing. Wale ambao wanasema mambo ya affordable, sidhani kama wanaelewa kizungu hiyo ya affordable. Affordable. Munasema kwamba ni affordable. Affordable namna gani? Kama hii vibanda ndio sio affordable kwa watu. Kama hii manyumba ya panya panya hii, it is not affordable to people. How is it going to be affordable to those people who are unable to pay this vibanda? Ruto, wewe ni one term. Sikudanganyi, wewe ni one term. Hiyo ukora ya kutuambia ati unatujengea nyumba ati oh, ni affordable. Affordable kitu gani? Hii affordable na tuna kitu ya kukula. Wakenya hawana kitu ya kukula ndani ya hiyo nyumba. Wao wanasema ni affordable. Kwanza unajenga kwa ardhi ya serikali, unatoza watu ushuru kwa lazima ya kujenga. Nani alikwambia? Nani huyo Bwana Ruto alikwambia kwamba Wakenya wanaishi msituni? Nani alikwambia kwamba Wakenya? Ruto, huyu Ruto ni mjinga sana. Sikudanganyi, ni mjinga sana. Anatutangaza duniani kwamba sisi hatuna manyumba hii Kenya. Sisi tuko na manyumba, my friend, and we don't need those things. Wewe ni one term. Nasema wewe ni one term. Upende usipende, wewe ni one term. Yes. Roots Party imesema wewe ni one term. Full stop.
Kenya sasa iko ICU na mtu anakuambia hapa two term. Unapigia Ruto makofi aendelee kuibia miaka 5. Hata kitu tutakula jioni haujui. Hata kulipa nyumba ni shida. Hii nyumba hii ya mabati imekushinda kulipa, unafikiria ati hiyo ndio utalipa. Unaambia watu wanatujengea nyumba, wanatujengea nyumba. Na hii ya mabati imekushinda kulipa. Wacha kupima sisi ujinga bwana. Wacha ujinga bwana. Sisi watoto. Wacheni mchezo wenu bwana. Sisi wajinga, wajinga waliisha Kenya hii. Huyu Ruto wenye aliambia watu wajinga waliisha Kenya na wajinga waliisha. Nyinyi labda ndio mmebaki wajinga watatu na Ruto. Hakuna hapa watu wajinga. Nasema hivi. Nasema hivi. Wanauliza hivi, ati Ruto atatoka aje? Ruto atatoka aje? Tutamtoa vile tulimweka. Hiyo si maswala ya kursa, si maswala ya kliniki. Wanauliza si maswala ya kliniki, mnatoa aje Ruto? Mnatoa aje Ruto? Tutamtoa vile tulimweka na Wakenya watamtoa. 2027 hizi kura tutapika. Itakuwa tsunami, hata atashindwa kwa hesabu zake. Wacheni kutusia woga hapa bwana. Sisi tunaongea kama Wakenya. Ule mtu anasema two term, hatutaishi Kenya hii. Uchumi ni mbaya. Kenya iko kama ICU. Hao watu ukiona hao watu, hao si wazee. Lakini maisha imefanya nakaa wazee, angalia wanakaa kama mtu akona 75 years na ni mtoto. Hata kwa nyumba ni shida. Wako hapa napiga tu kifua ho ho, hata kwa nyumba hapumui. Wametoka saa 12 watarudi saa 3. Kwa sababu hiyo nyumba hata maji hakuna, hata sukuma hakuna, hata omena hakuna. Na tutanganya hapa kwa two term. Two term na Ruto anatembea na machopo kwa kikulu na wanaumia hapa Kibera. So ndio ishe Lavington. Ati two term, two term. Nasema hivi. Ruto, huyu Ruto sisi hatuna chuki na yeye. Sisi tulimchagua kama president wetu wa wake na anafaa ahudumie Wakenya wote. Lakini mimi nimeshangaa sana nikiona ndugu zangu wakiongea hapa. Ndugu zangu kutoka Western na Nyanza kwenda hiyo Kisii ama wapi.
Ruto ameingiza hao watu ukora na utapeli hali ya juu. Hata anawatengenezea SGR, wani wameona kama ndugu zangu. Hey. Hata wamefika Singapore bwana. Hata wanafika Singapore. Hata hii Ruto amewatengeneza hati watashukia Kisumu, wengine sio washukia wapi? Hata sasa wamefika Singapore. Na mtu anawatapeli mamilioni na usiku. Nasema hivi, ndugu zangu. Hii Kenya nafasi sisi wenyewe tujikomboe. Usitegemee mimi manifesto Selani na ila aliambia wa Kenya si ile anafanya, amefanya opposite. Ndio mimi namchukia, mimi simchuki. Angefanya tu bila aliambia wa Kenya. Mimi hata ningempigia kura 100%, lakini ile vitu aliambia wa Kenya si ile anafanya. Amepatia watu wengine makateli, eh? Wanatembea na chopa, wanatanganya Ruto ground ni nzuri. Ruto ground ni mbaya. Hao watu ni wakora na kutanganya, wanatembea na machopa kina Faruk. Ground si nzuri, wewe mwenyewe kuja kwa ground president. Ground si nzuri, hao watu nawapatia pesa wanazunguka Kenya hii. Wanakuja natanganywa Kenya, ati ground iko sawa. Hakuna kitu iko sawa. Hakuna kitu iko sawa.
If there is any president who has nothing to do with sovereignty, ni President William Ruto. Hajajua Kenya ni nchi huru, Kenya ni nchi tawala ambayo hizo minerals, hizo madini ambayo mzungu anataka, kile ambayo rais wanatakana afanye ni kukuwa na ile ambayo tunaita technological exchange. Wale wa Amerika ama wa Europa ambao wanajua kutengeneza coltan ikuwe simu, kutengeneza coltan ikuwe laptop, na zingine pia zitengeneze battery tunaita electronic vehicles. Juzi umeona bei ya mafuta imeongezwa. Zile nchi ambazo zinatumia gari ambazo zinakimbia na EV hazikuwa na shida. But because the president is oblivious of future development, hawezi akaona hiyo. Na ndio mimi kama mwanachama wa Safina, mimi sio ODM na mimi sio UDA, Kotieno ni mwanachama wa Safina. Sisi hatusemi hata hiyo one term ama hiyo two term. Sisi tunasema ya kwamba President Ruto amemismanage hii nchi. Kama amemismanage nchi, what next? What next? What next? What next? What next? Yes. Kama anaenda hivyo, juma mawili iliyopita mumeona tumeongelea finance bill na nyinyi hamjaguzia. Sisi kama wananchi wa Kenya tuko na deni ya trilioni 12. Deni ilianzwa na nani? Moi alichukua kidogo, Kibaki akachukua kidogo kuanzia 2002, Uhuru akachukua zaidi, na saa hii Ruto anachukua zaidi sana. Na hizi deni ambayo zinachukuliwa, deni zaidi ya almost 2.4 trillion haikuingia katika ile ambayo tunaita Consolidated Fund Account. Sikia kidogo, sheria ya Kenya ambayo ni katiba inasema ya kwamba pesa ama deni yoyote ikitoka ng'ambo, the first point of call ni wapi? Consolidated Fund. Wakati Kenya ambayo deputy president ni Ruto na Uhuru walienda kuchukua deni ya Eurobond zaidi ya 500 billion haikuingia kwenye account. Hiyo ndio pesa ambayo unaona imetengeneza expressway. Sisi tunasema kama watu wa Safina, tukiingia katika hatamu ya uongozi hatutalipa hiyo deni, na hiyo deni ya 2.4 trillion ndio tutatumia kuhakikisha kwamba kuna masomo ya bure kuanzia primary, kuanzia secondary mpaka TVET. Party leader wangu Jimmy Wanjigi amesema pesa kama hiyo inaitwa odious debt. Na ukiangalia katika nchi imestawi na dunia yote kwa jumla, ile deni ambayo nchi inachukua na ikufika katika nchi yao, hiyo inaitwa deni bandia. Wananchi na hiyo serikali iko na haki ya kukataa kulipa, kwa sababu kabla serikali yoyote ama benki yoyote ikupatie mkopo, wanafanya ile ambayo inaitwa due diligence. Hizo nchi hazikufanya due diligence. Sasa hivi tunalipa deni ambazo sio zetu. Budget ni 4.8 trillion na deficit ya 1.44 trillion. Hiyo pesa unafikiria itatoka wapi?
Kenya inakopa kwa benki zake hapa nchini. Kenya inakopa mpaka IMF. Wananchi hawa hawana pesa. Hata ukisikia wanapiga two term, kesho wanatembea kwa mguu wakienda industrial area. Wakirudi, vijana wadogo hao ambao umeona saa hii wanatafuta wanawake wazee wa kuwaweka. Kwa sababu gani? Hawana kitu, hawana kitu. Na mimi nashukuru marafiki zangu ambayo tuko nao, ili watu wakuwe na pesa, ili watu wakuwe na pesa, serikali lazima ijue siasa ya production, na wale watu ambao wanasaidia wananchi hawa kuproduce ni national government, serikali na private companies. Hizo makampuni zinafungwa kule industrial area, wengine wao wanaenda Tanzania, wanaenda South Africa, wanaenda Uganda. Kwa nini? Zile kodi ambayo Ruto ameweka is too much, not friendly, not friendly to the business environment. Namaliza nikiwaambia hivi, nyinyi vijana wadogo wadogo, wengi wenyu nyinyi ni rika yangu, kuanzia 28, kuanzia 25 years mpaka 45. Sisi ndio tunabeba hii mzigo wa utawala mbaya wa serikali ya Ruto, na sisi vijana wadogo ndio tumewekwa kasumba ati hii jamii inafanya hivi, hii jamii inafanya hivi. Nataka niwaambie hawa ambao sahii watu wanaita Wakikuyu hawastahili na watu wanaongelesha kila kitu. Hawa Wakikuyu walikuwa marafiki wa Jaluo na tulikuwa nao chanda na pete 1969, kuanzia 1963 mpaka 69 ilikuwa chanda na pete. Jaramogi alikuwa na account moja na Jomo Kenyatta. Wakati hiyo hata Wakalenjin mnasema hawakukuwepo, walikuja baadaye kuleta rift kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Mimi nawaomba msipige siasa ya ukabila, kwa sababu hapa ndani tunaishi kama wamaskini. Kile ambayo inaleta pamoja ni umaskini wetu. Siasa ya ukabila ya Wakikuyu, Wajaluo na Wakalenjin haijatusaidia, na hiyo ndio siasa ambayo Ruto anataka mcheze ya ukabila. Resist tribalism, resist that, kwa sababu awe Mkikuyu awe Mjaluo wote wanaumia. Tunakubaliana? Tuangalie mtu kwa sera. Kama ni sera, William Ruto ameshindwa kisera. Saa hii anasema ya kwamba hii housing levy ambayo wananchi wanalipa tutailipa mpaka watoto wetu, because they are going to securitize that. Hiyo pesa itakuwa ni kama loan. Kwa sababu gani? Affordable housing imewekwa kila pahali, lakini hizo pesa za kuzitengeneza are not there. Si utengeneze polepole na utumie polepole kuliko kwenda tena kuanza kusecuritize pesa ambayo Wakenya hawana. Mimi nasema kama mmoja wa Safina, wakati wa Ruto umeisha. Kenya lazima ianze upya na ianze upya bila hawa wanasiasa ambao tumewaona kila siku. Asanteni kwa hayo mengi na machache.